Haya, na chama cha mawakili nchini LSK kinataka makachero wa kitengo cha jinai kumkamata na kumchunguza wakili bandia anayefahamika kama Brian Mwenda. Kulingana na rais wa chama hicho Eric Theuri, Brian aliiba kitambulisho cha wakili aliye na jina sawa na lake kupitia tovuti ya chama hicho na kukitumia kuwawakilisha wateja wake. Maria Nyambura anatueleza zaidi.
Your Honor, my name is Brian Mwenda. Brian Mwenda.
Kanda hii ya runinga ya KTN inaonyesha Brian Mwenda akiwakilisha mteja wake kotini.
I would like to bring the court to the attention.
Umahiri wake na jinsi alivyojiamini ukidhihirika hapa. Usicholijua ni kuwa wakili Brian Mwenda ametambulika kama wakili bandia na chama cha mawakili nchini LSK.
We can confirm that we do not have an advocate by the masquerader Brian Mwenda. What we have is another advocate by the name Brian Mwendwa Nthigwa, who was admitted in 2022 but had not taken out a practicing certificate.
Kulingana na Theuri, Brian alibadilisha stakabadhi za wakili aliye na jina sawia na lake, Brian Mwenda Ntwiga, ambaye hufanya kazi kwenye ofisi za mwanasheria mkuu.
There will be consequences for his identity fraud. There will be consequences for his masquerading as an advocate, and he faces a lengthy period in jail because we have enough evidence to nail him for the offenses that he has committed.
Chama cha mawakili LSK kinataka Brian Mwenda kukamatwa na hatua kali kuchukuliwa dhidi yake, kwani amekuwa akihudumu kama wakili kwenye kesi takriban 26 jijini Nairobi.
Now we would want to first urge him to present himself to the nearest police station, because even if he runs, he cannot hide.
Mara kwa mara Brian amekuwa akihudhuria mikutano ya chama cha mawakili nchini na hata kuonekana mwenye msimamo mkali. Kwenye taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemtetea wakili bandia Brian Mwenda kwa umahiri wake japo hana masomo yeyote kwenye sekta hii. Atwoli akitaka serikali kuharakisha uzinduzi wa mfumo mpya wa kutambua ujuzi wa wafanyikazi na kuwapa vyeti maarufu RPL. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.